Naam, karibu mtazamaji, nafahamika kama Lulu Hassan. Tunaanza na taarifa za tanzia ambapo watu wawili wamefariki huku wengine 10 wakipata majeraha mabaya na wengine 40 wakipata majeraha madogo kwenye ajali ya barabarani katika eneo la Gitaru, Kabete, kaunti ya Kiambu. Ajali hiyo ilitokea pale basi lililokuwa limewabeba waumini lilipokatika breki na kuanguka kwenye mtaro. Inaarifiwa kwamba dereva wa basi hilo alielekeza kwenye mtaro ili kukwepa kugonga trela iliyoingia barabarani ghafla. Madereva wameitaka mamlaka ya barabara kuu KENHA kukamilisha barabara hiyo ili kuzuia majanga. Majeruhi wanapokea matibabu katika hospitali mbalimbali huko Kikuyu na Kabete.
Watu wengi hawaelewi hii barabara. Kwa bahati mbaya, hiyo basi ikakuja kakuta truck zingine mbili ziko na accident hapo, ikijaribu dereva akijaribu kupita ikagonga nini mwamba na ikaanguka.
Aliona akiguzisha pale ukuta, aliona yenyewe inaweza simama, lakini haikuweza kusimama, ilibidi ameigongesha pale ukutani. Venye iligongeshwa ikarudi ikaanguka, na venye imeanguka ilibidi sasa tumekimbilia tutoe wenye wamesurvive, na tumeweza kuwatoa watu wawili, tumeona wamededi.
Hapa katika interchange hapa Gitaru wanatengeneza barabara, tungeomba waharakishe, sababu kuna shida hapa, sababu kuna bumps mingi na labda wengine wao hawakuwa wanajua barabara inatengenezwa.